Wewe ni mkubwa mwili tu, lakini huna lolote.
Tutateseka na hali hii mpaka lini? Hata kama usipopambana utakufa. Ni bora ufe unapambana, ionekane ulijaribu jaribu hata kidogo. Tunatakiwa kuwa majasiri kama alivyosema Mwasiti.
Ni kweli jamani.
Aya, twendeni kwa mjomba.
Abdalla, kwa nini unapata tabu ikiwa nimekupatia makazi bora kabisa?
Una maana gani? Sijakuelewa maana yako.
Kukaa kwa huru na amani umeshindwa. Umeungana na wajinga wenzio kutaka kunitoa kwenye utawala wangu.
Nani kakwambia? Mbona sijui kuhusu hilo?
Ala, hujui kuhusu hilo? Nikwambie kitu, hutaniona tena nakuja kwako kukuuliza. Badala yake utaona vitendo.
Kwani tatizo ni nini hasa?
Tumekimbia sasa. Ikiwa tujikubaliana tuwe majasiri.
We, hey, huoni kama amekuja na staili nyingine? Alafu yule sijui kibwengo au kitu gani?
Huyu atakuwa jini.
We, jini gani mweusi namna hiyo?
Hayo atakuwa ni majini mapya ya Rahma.
Kama ni hivyo hatuwezi kupona.
Kwa nini?
Tunavyomfikiria Rahma kumbe sivyo.
Hivi tumekimbia au tumejificha?
Kwani wewe unaona hapa tunafanyaje hapa? Eh? Umeanza kuota ndoto za mchana?
Hii ni aibu. Sisi ni wanaume tunakimbia kuliko wanawake. Kwani pale tungesimama kingetokea nini?
Hilo swali sina jibu lake. Ila ungesimama ndio ungepata jibu. Kwa hiyo sitaki maswali ya ajabu.
Mabombonya.
Nyie ni wanaume au ni wanawake? Mbona tuwaelewi?
Hayo ni matusi sasa pili. Wewe ni mashine?
Hiyo mashine itakuwa ni ya bandia.
Kwenye kufa hakuna cha wanaume.
Oya twende, tushaibika hapa.
Sasa mbona hatuagani jamani?
Ina maana na kuondoka mpaka tuambie. Hamuoni eh?
Kwa hiyo wewe huoni kama kuna shida? Taarifa sizipati kwa wakati. Mnashinda umekaa tu.
Hapana, nadhani umesahau. Ulinipa kazi ya kumfuatilia Nilham kila hatua anayokwenda. Au umesahau?
Nyamaza! Hata hiyo kazi ya kumfuatilia Nilham imekushinda. Unajua jana alikuwa wapi?
Hapana, sijui.
Sasa unaongea nini? Usipokuwa makini utakuwa nyoka milele. Haya, ondoka. Rahma, unaongea nini Amsa? Nilikuwa namuuliza tu kitu. Aha. Naona unaongea na chawa wako.
Unacheka nini? Hapana, nimefurahi tu. Kilichokufurahisha ni nini? Basi tuyaache hayo.
Kulikoni mnapumua kama punda aliyeshindwa kufikisha mzigo?
Tumekutana na jini jipya.
Jini jipya? Hakuna majini mapya.
Itakuwa kitu gani hicho?
Ehe. Hilo jini likoje?
Ilikuwa shuke kitembea yenyewe.
Ala, hiyo ni Rahma. Alikuwa anawatisha kuwapima imani zenu.
Hapana, bado siamini.
Sikilizeni. Mnachotakiwa kufanya, kila mtu atulie nyumbani kwake mpaka hapo tutakapokuwa tumeweka mambo sawa.
Sasa kama tukikaa nyumbani tutakula wapi?
Ndiyo, tutakula wapi? Na kama mnavyojua hapa kijijini miguu yako ndo kula yako. Yaani kwenda shamba unashinda unapiga miayo.
Mnacheka? Hili sio jambo la kucheka hata kidogo. Fanyeni kama nilivyowaambia.
Wewe ulikuwa wapi? Mbona ulipotea ghafla?
Nilichokutana nacho huko cha kutisha, yani hakielezeki.
Furaha yako ni nini? Najitahidi sana kupambana. Nisikilize. Utawala uliopo kwa sasa ni tofauti na mwanzo. Huu ni utawala wa Rahma. Kama bibi alikuwa anakuchekea, mimi nitakunyoosha.
We mtoto, kuwa na adabu. Kama bibi yako hajakufundisha, mimi nitakufundisha.
Umeshafundisha wangapi? Wewe ni mkubwa mwili tu, lakini huna lolote. Sikiliza, hako kauchawi kako kadogo sana, na Naona unatumia nguvu nyingi sana. Angalia usije ukajinyea. Sikiliza wewe, bado ni mtoto mdogo sana. Ni bora ukaachana na kunifuatilia, badala yake uwe mfuasi wangu. Wewe njoo kwangu, nitakupa nafasi kubwa tu. Kaa ulifikirie hilo.
Vipi? Mbona umechafuka namna hiyo, kulikoni?
Hujakutana naye? Aha, basi alikuja hapa mdogo wako.
Mdogo wangu? Mbona sina mdogo wangu hapa kijijini?
Tuyaache hayo, nimepitiwa tu. Karibu.
Nimekuja kufuata ulichoniahidi.
Kitu gani kweli?
Umepatwa na nini wewe? Unajua sio kawaida yako wewe.
Niko sawa. Sema nikichelewa kupata chakula akili inakuwa haiko sawa.
Basi ngoja nikuache. Nitakukuta jioni au kesho kabisa.
Sawa. Huku ni kudhalilika. Watu wanakutegemea, unapigwa kama mtoto na mtoto mdogo. Aibu hii.